Ile moment iliyotokea pale ulishuhudia kwa macho na Wema Sepetu pia ni Miss 2006 nadhani.
Mm.
Ndio.
Ile moment ya mzazi kujaribu kumkanya mwanaye kwenye public kama vile.
Mm.
Mimi honestly siwezi kuingilia mambo ya kifamilia.
Yaani sasa mimi sitaki uiongele kwa Wema, nataka uiongele kwa wewe binafsi kama sababu Miss unajua eh?
Yes. Kwa upande wangu mimi na mimi ninavyoishi na familia yangu, obviously mamangu hawezi kunikanya mbele za watu vile.
Yeah.
Unless ameshaniambia sana na sijamsikiliza. Labda naweza kufanya kitu kama kile. Lakini mara nyingi yeye huwa ananiita na ananikanya. Halima bwana, tena by the way nilipokuwa tunaingia Miss Tanzania akaniambia, Halima unaenda kushiriki Miss Tanzania. Naomba na kuruhusu, ila sio nasikia leo Halima kafanya hichi, kesho kafanya hichi, kesho kutwa kafanya hichi. Nitakukasirikia. Kwa hiyo unavyoenda kule weka akilini mwako kwamba unafanya umisi sawa, lakini tena mambo ya skendo sitaki kuyasikia. Kwa hiyo alinikanya kabla.
Oh yeah.
Yeye anaongea na mimi directly. I think kama mzazi inabidi uongee na mwanao ukiwa naye, sio kwa sababu I feel like ukianza kumsema madhaifu yake mbele za watu ni kama unamdhalilisha.
Mhm.
Yeah. Kwa that's it. Mimi siwezi, mamangu hana tabia hiyo, angeniambia tu mimi mwenyewe personally directly.
Oh yeah.
Na kumbuka mimi ni miss. Kwa hiyo unavyosema vile ina maana itaenda mbali zaidi. Kila mtu atasikia na atajua kwamba nimefanya kitu fulani kibaya. Mwisho wa siku nitaumia na mimi nitamuumiza kwa sababu nimeumia. Kwa hiyo tutaumizana.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni bora muitane pembeni muongee.
Yeah. Swali langu la pili sasa ambalo kwa sababu kukuuliza hivyo. Mindset za wazazi wengi Tanzania, mtoto wake kumruhusu kwenda kushiriki umisi ni ngumu.
Mm.
Ndio.
Kidogo hata kwa upande wangu hiyo imetokea, unajua eh?
Yeah.
Ni ngumu sana mzazi. So mimi kushiriki umisi jamani.
Una mdogo wako?
Msingani.
Kuna mdogo wangu mmoja.
Okay.
Na yeye namuonaga tangu niko shule namwambia ni wewe.
Mm.
Kwa mpaka leo hii mama yangu haruhusu aje anisalimie.
Mm.
Maana anajua akija naweza nikampush kufanya hivyo vitu. Mama hataki hivyo vitu. Umeelewa? Kwa mindset za wazazi na kile ambacho mama Wema alikiongea. Maana mimi niliongea na nani? Na mamangu pia aliona. Akaniambia umeona sasa? Umeshanielewa? Wazazi mindset nini ambacho unaweza ukashare na wazazi ukawaambia kuhusiana na hiyo? Sasa hivi unaona sasa hizi kuna ma DC wamepita huko, kuna wafanyabiashara, kuna waigizaji wakubwa, kuna watu wakubwa sana sasa wamepitia huko kwenye umisi.
Ndio.
Ongea na wazazi sasa hizi wanakusikiliza.
Mimi nahisi wazazi wanaogopa sana kuwaweka watoto wao kwenye spotlight kwa sababu kuna vishawishi vingi kwenye spotlight. Lakini ukiwa karibu na mwanao, sidhani kama mambo kama hayo yanaweza kutokea. Alafu ukumbuke kwamba wanavyosema kwamba wanaogopa utaharibikiwa, mwisho wa siku tabia ya mtu ndio inayompelekea kufanya vitu ambavyo anavifanya. Sio kwamba kila mtu atakuwa vile. Miss Tanzania saizi iko owned na Basila Mwanukuzi.
Yeah.
Miss Tanzania 1998. Hatujawahi kusikia Basila amefanya mambo yote ya ajabu mpaka amekuja tena kui-own yeye Miss Tanzania, kumaanisha kwamba kuna watu ambao wanafika mbali mpaka anaweza kununua license ya Miss Tanzania, na maana huyo ni mfanyabiashara tu mkubwa mzuri. Kuna Jokate Mwegelo saizi ni katibu mkuu, katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania.
Yeah.
Hiyo ni nafasi kubwa kwa sababu wanawake
Mm. Yeah.
Kubwa sana.
wote wa Tanzania wanamsikiliza yeye saizi.
Mm. Mm.
Kuna watu wengi, kuna Hoistem ambao ni mabalozi huko. Mimi nahisi hawa watu wamekulia kwenye malezi mazuri, haijalishi yupo kwenye spotlight au hayupo kwenye spotlight. Unavyomlea mwanao na anavyokuwa.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo mimi nataka tu kuambia kwamba enzi pia zinabadilika. Labda zamani ilikuwa ni hivyo, mimi sikuwepo, lakini kwa sasa hivi mwanamke anaingia kwenye Miss Tanzania analelewa kuwa kiongozi. Tunaweka kwenye hiyo misingi kabisa kwamba ukitoka pale unaweza kujiongoza wewe na ukaongoza watu. Na hata mimi kwenye dream zangu kuwa kiongozi ni mmoja wapo.
Oh yeah.
Kwa hiyo in the end of the day, mindset. Mimi nataka niwe muhuni, nitakuwa muhuni. Nataka niwe kiongozi, nitakuwa kiongozi. Ni vile ambavyo mimi nimeamua kuwa. Sio kwamba kila mtu anakuwa vile.
Oh yeah. Na baada ya kushinda sasa umisi, kuna kitu kinakupa tabu, pengine ukishazoea kula mgawani kwako mgao wote tu.
Yeah.
Mm.
Ndio kuna chapati mbili. Sasa ushakuwa miss, kuna ile limit na nini, maisha mengine yanabadilika kabisa, uishi tena kawaida.
Yes. Yeah.
Yeah, kwa.
Hiyo inakuchallenge.
Ilikuwa ina challenge sana. Imefika stage inabidi uzoee. Lakini nilikuwa mimi ni mtu ambaye nikiamka asubuhi nataka tu nikanunue mayai. Nimeamka zangu I'm rough, nimevaa tu full, nimevaa labda nini hizi hoods, nimevaa zangu na kisuruali na slippers, na hela zangu kununua supermarket mayai, narudi nakula.
Pulo.
Lakini saizi hata ukiingia Shoppers, unavotoka pale kulipia watu wanakujua, wanakuambia nimekuona kwenye kipindi fulani, hongera umekuwa Miss Tanzania. Sasa ukifika pale watu wanakujua na umevaa homeless, utaonekana au Miss Tanzania vipi tena kufaa kushinda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe presentable muda wote.
Wewe ya kufaa kushinda. Yeah, yeah.
Ndo mwanzoni nilikuwa sielewi, sasa maisha ni yangu, kwa nini nilazimishe kuwa ati nimevaa hivi kila saa?
Mm.
Lakini mwisho wa siku nikaelewa kwamba nimejiingiza mwenyewe kwenye spotlight na watu wanataka niwe namna fulani, na nimekuwa na mtu wa Watanzania tayari.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nibadilishe lifestyle yangu.
Oh yeah. Kwa wale washiriki ambao ulishiriki nao 2022, yupi ni mshikaji wako mpaka sasa hivi?
Wote.
Ah.
Wote, naongea nao wote.
Mshikaji zaidi kabisa yani. Ambaye hata kama ukipitia changamoto ndugu yangu. Na yeye ambaye kabisa yani ile mmeshibana yani mnawasiliana, mnasapotiana, mna nini. Unajua kuna ile urafiki sasa.
Yeah.
Kwa mfano hapo ofisini si tuko wengi.
Yeah.
Kuna watu ambao tumeshibana kabisa yani. Unanielewa kama mimi na huyu hatuwezi kuwa tukitoka hapa tunakuwa pamoja. Ama mimi na Kimbunga tukitoka tuko pamoja. Lakini tuko wengi.
Yeah.
Yupi ambaye ni mshikaji wako mpaka leo?
Mtu ambaye baada ya Miss Tanzania nimekuwa naye karibu sana ni mshindi wa pili.
Mm. Mshindo, mimi nikajua hapo ndo amgusi.
Yeah. At least yeye ndo urafiki wetu ulifika mbali kuliko washiriki wengine. Yeah.
Okay. Kwa mpaka leo mnawasiliana naye.
Ndio.
Alikuwa kutishi.
Alikuwa ananitisha of course.
Kwa hiyo moja nimeona umejipiga hivi papa, yeye akasema usinichezeni, akapiga hivi kama.
Yeah, nilikuwa naogopa kama like I said top 5 nzima ilikuwa na uwezo wa kuwa washindi kwenye kila mwaka. Kwa hiyo mimi ningecheza tu kidogo pale, mshindi wa pili angepita na crown.
Mm. Oh yeah.
Lakini hata mshindi wa pili angecheza kidogo, mshindi wa tatu angemzidi. Kila mtu alikuwa na uwezo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naogopa wote.
Yeah.
Lakini like I said, sikuwa nawaangalia wao. Nilikuwa nawaona na naona wananitisha, lakini nikasema mimi naenda kuionyesha Tanzania Halima Kopwe ni nani. Sitaki kusikiliza kuhusu hao wengine.
Ni nani? Oh yeah.
Yeah.
Kuna ile ukiitwa kwenye sherehe ile unajazwa na MC fulani, wewe unatunza tu. Wewe Halima wewe unatunza tu. Vipi?
Mimi huyo?
Kwa Wema.
Kweli? Inategemea na hii shughuli ni ya nani.
Mm.
Kama ni mtu ambaye either namheshimu, no, sio sana.
Alafu sio mtu wa shughuli. Wewe sio mtu wa shughuli sana. Mm.
Lakini pia napenda shughuli lakini sio kila siku.
Mm.
Naweza nikaonekana at least labda mara moja kwa mwezi, miezi miwili, na pia nachagua shughuli za kwenda na pia nachaguliwa sehemu za kwenda.
Mm. Oh yeah.
Yes, kuna sehemu nyingine siruhusiwi kwenda.
Oh yeah.
Sehemu nyingine it's go ahead. Sehemu nyingine naweza nikaenda nikafanya vitu zaidi ya nilivyokuwa natakiwa kufanya, nikakatazwa tena kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo shughuli inategemea ni shughuli ya nani. Kama ni mtu ambaye namheshimu au ashanisaidia kwenye maisha yangu au ni mtu ambaye yupo karibu kwangu, kwa nini usitunze?
Mm. Mm. Tarehe 4 Mkomeni ana shughuli tarehe 4. Asikiza show Mkomeni?
Yeah, kabisa. Mkomeni anasikiza show sasa hivi, inabidi tukualike bwana.
Tarehe 4 ana shughuli. Tutabidi tumwalike Miss.
Malamba mawili pale.
Sawa.
Unafahamu Malamba?
Maramba.
Eh.
Maramba. Ni Dar.
Malamba mawili, malamba mawili.
Dar es Salaam.
Oh! Oh! Hey!
Tarehe 4 bwana kuna
Kimunga unajitamba malamba mawili.
Dar es Salaam bwana Mbezi tu kama unakuja Kinyerezi hivi, yani kuna sehemu fulani.
Lakini napafahamu. Yes, wallahi napafahamu.
Afu pia kuna barabara ya lami mpaka nyumbani. Kwa hiyo hutakanyaga vumbi.
Ah.
Si ndio?
Inatokea wapi? Segerea.
Inatokea Segerea moja kwa moja ile.
Mimi nimekaa Tabata Segerea.
Ah, okay.
Yeah.
Basi sasa kama umekaa Tabata Malamba unapajua, sababu ile barabara ya Segerea mpaka Mbezi ndio hiyo hiyo mtaa huo huo.
Mm. Yeah.
Tatizo nilikuwa napajua tu Kinyerezi na Tabata Segerea, alafu vingine
Malamba una time napo. Kwa nini sasa? Lakini Halima pia umeniambia kwamba kwenye shughuli nyingi, sio mtu wa shughuli pia, naona pia. Lakini umeniambia kuna kama ukiruhusiwa, nani anayetoa ratiba zako? Anayekupangia ratiba?
Mkurugenzi wa The Look Company Limited ambayo ndo kampuni ambayo inashikilia mashindano ya Miss Tanzania.
Okay.
Mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania Organization Basila Mwanukuzi ndo anayenipa ruhusa mimi ya kwenda kila sehemu mpaka ninaporudi kutoka Miss World.
Yeah. Okay.
Acha.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe kinachofanyika ni nini?
Tafuta hela.
Kinachofanyika ni nini? Miss, unapokuwa Miss, maana unakuwa uko chini ya hiyo organization.
Chini ya Miss Tanzania Organization. Ndio, kwa sababu wale ndio wanaokupa wewe nafasi ya kwenda Miss World.
Ah.
Anaweza akaamka tu sio akasema Halima wewe uende Miss World, hufai. Ndani ya miaka miwili nimeona kwamba ulikuwa mshindi mzuri mwanzoni lakini sasa hizi haufai, huendi wewe.
Umenenepa. Halima anaagiza chips muda wote.
Kunenepa hapana, sio issue. Miss World hawana hata issue na mambo ya kunenepa.
Eh.
Yeah, they're inclusive. Siku hizi mashindano yanabadilika.
Mm.
Yanabadilika sana. Unaweza kukuta Miss lakini ni mfupi. Unaweza kukuta Miss lakini ni mnene hata. Kama Miss World mwaka jana mshindi wa pili ni mnene tu, lakini alikuwa na project ambayo inagusa maisha ya watu directly.
Mm. Mm. Mm.
Ikaonekana ile uzuri, wanasema beauty lies within, kuliko unachokiona nje.
Mm.
Unaweza kusema mbona mnene au mbona kama mbaya, lakini wenzako wanaangalia anatumiaje ule umisi wake kuisaidia jamii yake.
Mm. Mm. Mm.
That's more important kuliko hata ule urembo wa nje.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku, like I was saying, Basila anaangalia mwenyewe, okay, huyu sawa alikuwa mshindi, lakini saa hizi naona hanisikilizi au Ana mimba au ni nini, na anakuweka pembeni, anaenda mwenzako.
Hapo mnapataga tabu hapo.
Ndio.
Mnapataga tabu sana.
Sana.
Hata mahusiano yenu wao wameweki wazi.
Hatuwezi kuweka wazi, sio kwa sababu haturuhusiwi, lakini ni kwa sababu inaweza kaharibika.
Kuna muni anatamba, umeona Halima yule? Kwa kumbe kuweka wazi mahusiano inaruhusiwa.
Watu wanaenda kushiriki ni wana wachumba, sio wachumba as in fiance, lakini ni ile boyfriend girlfriend.
Yeah.
Wapo. Mpaka boyfriend zao wanaenda kwenye mashindano wana support as long as hamjaoana na hamjachumbiana.
Akwa haitakiwi, utakiwi kuwa umechumbiwa miss.
Kwa sababu kuchumbiwa ni directly wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Kuwa miss huruhusiwi kuwa mke wa mtu. Unatakiwa uwe hujaolewa wala hujazaa. Na ndio maana mimi ilini stress nilipokuwa nasema nina mtoto wakati sina.
Oh yeah.
Ndio.
Sasa hizi Halima, kuna watu ambao tunaona jinsi ambavyo watu wanaishi. Surgery zimekuwa nyingi sana yani. Mloganzila umeniambia wanafanyaje? Ulikuwa unaniambia muda ule?
Yeah, wanafanya saa ya milioni 14
14.
Ah, so bei, ulisema umeleta hizo mambo.
18.
eh?
Mloganzila hospitali.
Eh.
Si ulisema wanaongeza nini? Aliniambia, ulimsikia?
Wanaongeza kila kitu hadi mwendo kutembea. Lakini surgery
Vipi hiyo vipi? Tutaanza kupata mamisi baadaye fake sasa. Kama vitu vinakuwepo.
Wapo.
Mpaka leo wapo.
Wapo. Na wakati unashika walikuwepo? Watu hivyo.
Tanzania sidhani kama ashaye kutokea Miss ambaye amefanya surgery. Lakini tukiongelea nchi kama Thailand, Turkey, wanaenda wamefanya surgery. Na kukatazi kwa sababu ile ni mashindano ya urembo. Kama mnapaka lipstick, kwa nini msichome sindano? Yeah.
Kumbe
Hawakatazwi.
Hawakatazi.
sasa hivi imekuja Tanzania.
Kwa hiyo yani mimi amekiongea, amejibu ambacho nataka nikifahamu. Yani kwa sababu kuna ile labda sababu wale zetu wanatupiga kwenye masajari hayo.
Ndio. Wanafanya sana kwa sababu kwao yapo muda mrefu.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumbe Miss World inaruhusiwa.
Haukatazwi kufanya surgery. Hiyo tu ni beauty enhancement, hamna shida.
Oh yeah. Oh yeah.
Kama you can afford it, fanya.
Hiyo top 40 hiyo. Top 40. Kuna Mtanzania isha kufika kweli?
Top 40 wamefika mpaka top 5.
Acha.
Ndio.
Nani?
Nancy Sumari alifika. Na kuna wengine ambao hawakufika kwenye hizo top 40 lakini waliingia kwenye, na kuna aliyekuwa first runner up kwenye multimedia, Happiness Watimanywa. Kuna kina Lisa Jensen walishafika huko kwenye top 10 za project. Kuna watu wengi walishafika mbali.
Oh yeah.
Yeah. Sema aliyewahi kufika top 5 pekee ni Nancy Sumari.
Nancy Sumari.
Yeah.
Kwa lakini unamfuatilia kwa nini alifika pale? Mimi najua wewe mtundu mtundu lazima umfuatilie.
Yeah, nimefuatilia according to watu wanaomfahamu ni alikuwa anajichangamsha sana, alikuwa anaonekana sana kwenye mashindano.
Kama wewe.
Mpaka aliumia mguu kwenye sports, lakini aliendelea. Sio mtu wa kusema kwamba sifanye mazoezi kisa niliumia. Alikuwa anaenda hivyo hivyo.
Naomba nikuulize, nisipokuuliza hili nitajilaumu baadaye. Unazunguka sana hivi. Au ufika hapa naweza kazunguka nikadondoka ikawa
Nishawahi kuanguka.
Kaje?
Nishawahi kuanguka kwenye Miss Tanzania mazoezi sasa. Ukishaanguka kwenye mazoezi ukajua ulikosea wapi, next time ukifanya unaweza ukafanya vizuri. Mimi mpaka nimezunguka zunguka kwenye stage vile ni kwa sababu nilishafanya mazoezi sana.
Uliwatisha nzio pale. Yaani
Walikuwa hata hawanioni, usiku backstage huko. Ndio maana nikasema ni pale nilienda kujionyesha mimi kama mimi.
Si ndio? Kwani hamna TV kule nyuma?
Muda huo huwezi ukawa unaangalia mwenzako anafanya nini. Wewe mwenyewe unawaza pale unaenda kufanya nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kuna muda uko naangalia unazunguka mpaka natia uoga. Unajua zile natia uoga. Asija akadondoka hapo ikawa mtihani.
Ningeanguka sidhani kama ningeshinda. Na nilikuwa najua, ndio maana nikaa nafanya mazoezi sana.
Na ile ile mwapige na bidi na huko mbele wafanye hivyo hivyo.
Hivyo lakini unajua kwenye kila mashindano kuna vitu vyake vya kufanya ili ushinde. Kwenye Miss Tanzania leo unaweza kuyafanya, lakini Miss World hayapo. Hamna, labda kwenye top model ndio unaweza kuonyesha manjonjo yako yote, lakini kwenye finali ya Miss World hamna vitu kama vile. Unaitwa Tanzania, unapita pale, unarudi. Hamna muda wa kuonekana wewe, ila tu utapewa muda sana wa kuongea.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo kwenye kuongea hata interview mwingine unajipachika wewe.
Yeah.
Kama Edo Sultan. Sio yake bwana sumbua huyu ndo hivyo.
Yeah.
Kikubwa ni kupata time ndefu ya kuonekana. Si ndio? Okay. La umejipangaje? Maana unaenda kule utatafuta designer wa kule kule au utaondoka na designer wako huku? Utafanya nini yani hapo mipango ikoje?
Nitaondoka na vitu vyangu huku huku. Sinaondoka niko na full package.
Ah, unabeba.
Nabeba tu ya.
Unaondoka. Kwa hiyo unaondoka na designer mwenyewe au utakuta kule kule?
Designer hapana. Mimi nitakuwa kule kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa nitakaa na designer mwezi mzima.
Mtihani.
Sitaweza. Kwa hiyo nitaondoka tu mwenyewe, I'll do everything here. Nimefanya kazi na baadhi ya madesigner wa Tanzania. Nitavaa design zao. Kuna Kama traditional costume nimeshona kwa designer wa Tanzania. Kuna vitu kama vya top model, hizo designs naenda kuonyesha. Kuna mavazi ya kawaida ya mengine ya kila siku nitakuwa nayavaa kupitia kwa designer hawa wa Tanzania. Nitakaa kule kwa mwezi mmoja, kwa hiyo siwezi kuondoka na designer. Yeah.
Na umeplan kusafiri lini?
Ilikuwa ni safiri November like I said, lakini India anafanya elections. Kwa hiyo nitaondoka February.
Ah, okay. February. Mbona imeenda? Kwa hapa imeahirishwa tena mpaka
Sababu ya uchaguzi hiyo.
Tena mpaka February.
Oh.
Hatari.
Kwa sababu ya uchaguzi. Na ilikuwa imebaki tu wiki tarehe 16 tulikuwa tunaondoka, wiki 2 zilikuwa zimebaki.
Tangu umeshinda hakuna zile approach za wasanii kwamba unataka uwe vixen wangu au mtu anaigiza Lamata, nani njoo basi ucheze kidogo hapa. Kuna